Welcome to episode ingine moto sana. Hii inaitwa Men Hacks. Mi naitwa Gachin, rapper, content creator. So kumbuka on the previous episode nilikuwa kuambia statements girls never wish to hear from men. Sawa? So kama hujawatch your episode, that was the previous episode. And also kama unawatch hii video sahi na bado huja subscribe, please consider subscribing because each and every day I'm posting a new video for you. And also kumbuka kuniachia ka like anytime unabambika na video yangu, sawa? So on this episode ya leo naenda kukuambia how to create a healthy relationship environment, sawa? So join me on this episode and let's go. One thing you can do to make sure that relationship yako iko healthy na umecreate hiyo environment fulani yenye like hamsumbuani sana, always give each other space. Unaget? Usitaki ati every other time unataka kuspend time na huo mtu wako sijui nini, hapana. Imagine peaneni space, unaget? And the more time mnapeana away from each other, the more mnaanza kumisiana, unaget? Other than kujaribu every time ni kama mna spend time pamoja, mtaanza kuzoeana, unaona? And especially kama hamjafika point yenye ati mnaenda kuoana kesho, you get? Kama ni bado mko situationship, bado ni relationship, bado mjaidefine, always peaneni space, unaona? Hata mkifika kwa relationship sasa, peaneni space. Don't rush ati sasa kuanza kumove in with each other, hapana. Give each other space so that kuko na hiyo time ya we kubreathe, kufeel ni kama uko na time yako, kufeel ni kama uko na life yako, na pia mse mwingine, unaona, msifeel ni kama mmeingia kwa maisha ya the other person too early, una get? Because now one thing you need to understand ni ati ile time yenye probably mko mnaonana once in a while, kuna venye hiyo attraction inakuanga kubwa. So imagine mkianza kuishi pamoja, unaona hiyo attraction kidogo kidogo, even without you noticing, kuna venye inaanza kuwatoka, unaona, kuna venye inaenda ikiisha. Kwa sasa ile kitu nilikuwa natamani naipata kila siku, una get? So you need to think from that, na mpeane space na msikimbie kumove in with each other. The other thing ni share in each other's dreams and ambitions, unaona? And what I mean is, jaribu kujua mse ajaribu kuachieve nini na maisha yake, unaona? What is his vision and purpose for his life? Usikae tu na mse na hujaelewa umse by the ni nini hukuwaga ikimdrive, unaona? Mbona umse hukuwaga committed hivi to something that he's doing? Jua vision yake ni gani, jua dream yake ni gani, contribute to it. And every time you do that, anytime you share in their dream ama ambition, huo mse ata feel more connected to you, unaona? And inakuwa very healthy that kila mtu anajua dream ya mse mwingine ni gani, unaona? The other thing that you should really concentrate on, always concentrate on kumcelebrate anytime ana win. Hata ile time akona the small wins, zile wins probably mtu wako nje hezi understand mse ana celebrate kwa nini, but we juu umekuwa hapo na yeye, unajua the journey, unajua how far it has taken him to kuweza kufika hapo, ama how far it has taken her kuweza kufika hapo. You need to be the one to celebrate them, unaona? And especially kama ni kale ka small win, unajua kale ka leap of faith kenye unaona like umse alifikiria kitu akaifanya and akaachieve, you need to celebrate those wins, unaona? Because those small wins zinajaza, they end up creating this big image, unaona? Kuna the bigger picture at the end of the day. So always celebrate those small wins, and especially kama unaona hii ni kitu yenye probably umse alikuwa ametamani kabisa kuachieve, unaona? So the other thing you should know, you need to know what they dislike, unaona? Unafaa kujua zile vitu hapendi kabisa kabisa kabisa, na hizo vitu unafaa kuavoid. So probably hapendi kuongelea wasi wengine, inaweza kuwa tu ni tu habit fulani hapendi. Probably hapendi kuongelea wasi wengine, probably hapendi kuinteract, hapendi kuinteract na group fulani ya wasi. Hizo ndo vitu unafaa kujaribu kuavoid, unaona? So probably for yeye ana feel uncomfortable that anytime umeminvite over, mabeshte wako wako huko, wamejaa huko, una get? So unajaribu kuavoid zile vitu zinamfanya akuwe uncomfortable anytime ako around you, una get? And by the way, it can be a simple thing as probably we ni ule mse wa kutembea na wasee wengi, unaona? And anytime anataka kukuona, umeshakuja na mabeshte wako, kuna ule beshte yako mwenye huachanangi na yeye, unaona? And probably for them hafeel ni kama like anataka kuwa around beshte yako all the time. So hizo ndo vitu unafaa kuavoid, unaona? Jua zile vitu hapendi kabisa, like probably hapendi company ya wasee fulani, hapendi ukifanya kitu fulani. So just avoid, just to make sure that hamsumbuani ama hamwanzi kubishana juu ya kitu hayuko, unaona? One thing to know and remember ni anytime uko in a relationship and probably you are trying to achieve a positive relationship, unataka relationship yako probably in the past hazijakuwa zikiwork, you need to understand that saa zingine pace yako ndio kidogo maybe ina ruin relationship. Probably wewe ni ule mse wa kuharakisha vitu, probably pia wewe ni ule mse wa kwenda slow, so you need to understand pace ya huyu mse ni gani, unaona, so that mkuwe na mutual pace, una get? And mutual pace namaanisha like Kama yeye anataka kufanya vitu fulani at a given time, wewe uko okay nayo, unaona? And yeye ana understand that probably wewe hutaki kwenda fast ama hutaki kwenda slow, unaona? So just work on understanding ni aje mnaweza create a mutual pace for your relationship so that mmoja asifeel ni kama anaenda anaharakisha vitu na mwingine asifeel ni kama anaenda polepole, mkuwe tu hapo katikati, you get? And these are discussions you will have. Hizi ni vitu zenye wase wanakimbilianga kulenga, but they are very important for the relationship kukua positive na kwenda to the healthy direction, unajua. The other important thing you need to do is you need to respect their boundaries. Respect mabeshto wake, respect friends wake, respect family yake. And this I mean like hata kutaka kuingililia mambo zao, unaona? Like mpe tu hiyo boundary fulani, akikuonyesha by the topic fulani inakwanga out of bounds ama place fulani inakwanga tu out of limits, ebu achana nayo, unaona? Probably hawako poa na familia yake, then we ni wewe hapo unajifanya mediator ati venye unaweza washikanisha yeye na familia yake. Imagine akikuonyesha kuna boundary fulani for his friends, for his family, just respect that boundary and keep off, unaona? An important thing to remember ni ati anytime uko in a relationship, your partner is more likely to make decisions each and every day. So sometimes you need to get to a point where you respect their decisions, unaona? Na unaacha kuwa question, because at the end of the day kuna wale watu wako very assertive, una get? Yeye akimake decision asha make, anajua ni kwa nini amefanya hivyo. So ukimkujia na attitude ya ai, wewe unajua kenye unafanya sijui nini nini, ataona ni kama unajaribu kumdharau, una get? So you need to respect everyone's decisions. Unafaa kurespect zile decisions zenye partner wako amemake, hata kama hauzi understand, hata kama probably huagree nayo, sometimes you need to respect it to kind of save the relationship, unaona, to kind of have that healthy relationship. Because hata wewe I'm sure kuna vitu unafanyanga anakuangalia hivi anashindwa mbona umefanya hivyo, but anakuacha, una get? So you need to respect your partner's life decisions. The thing that always comes up in a relationship inakwanga ni story na do, una get? For either one reason or the other, probably unataka kupelekwa date, probably una feel mnafaa kuanga mnaenda out, there's an idea you have in your head about hii relationship inafaa kukuaje. One thing you should remember ni you should never see your partner differently juu ya ile pesa ako nayo ama hana, unaona? Ati ile time ako na pesa ndio unamuona, sasa this is my hey, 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 kuna venye umemweka huko juu, but anytime hana hiyo do kuna venye unamuonesha we hauko, una get? So you shouldn't let money be the lens that unaangalia relationship yako in. Isikue ati ile time yenye umse ako na do kuna venye unamuona differently, na ile time yenye hana do kuna venye unacheki ni kama hakuna venye mnaweza saidiana, you get? So you need to get to a point where money si factor enye ina influence venye unaona umse wako, unaona? So the other thing that I don't think most people wanakuanga keen on, unafaa kujua love language ya msee wako ni gani. And sometimes kuna hizi websites by the way unaweza enda ufind out love language ya msee ni gani depending on zile questions atajibu. So hizo ni vitu unafaa kufanya juu I bet ukiuliza kila dem love language yake ni gani, atakwambia ni gifts, and probably si gifts, probably yeye ni msee wa affirmation, unaona? So kuna hizo websites fulani ukienda tu Google utapata zinaweza kuambia like love language ya mtu wako ni gani, unaona? So hiyo ni kitu yenyewe unaweza mfungulia site yeye afanye hiyo test, and then at the end of the day nyi wawili mtoke mkijua love language yangu ni gani na yake ni gani. And the other thing I also recommend ni unafaa kujua also personality type yake ni gani, unaona? Usi date mtu na hata hujui personality yake, haujui how they think, you get? And unapata hizi vitu tu utazipata kwa website, utazipata pale internet, enda tu Google, I guess hiyo inaitangwa 16 personality test, and imagine utaweza kujua personality ya mtu wako, unaona? So enda ufanye hiyo test ya love language na personality test, and I can assure you the minute umeunderstand umse and umejua personality yake na love language yake, mtaweza kuinteract even more better because utafeel ni kama unamuunderstand, unajua? Another thing you need to do, you need to remind the person mko in a relationship na yeye, the person that you are dating, you need to affirm them every other time, unaona? Mkumbushange by the way you are special, by the way kuna venye unakuanga talented, kuna venye unakuanga unique nini, because the minute unafanya hivyo unaanza kuincrease self esteem yake, una get? And wacha nikwambie, the minute unafahamu msee mwingine, it means they are able to treat you more better because they feel good about themselves. But you expect msee mwenye ha feel good about themselves akutreat better, you get? So you need to play a role, you need to understand that una play a role also kujenga self esteem yake na yeye ajenge self esteem yako, so that nyi wote like self esteem zenyu ziko huku juu, una get? And mtaweza kurelate better with each other. But anytime unaanza kumwambia oh sijui tule tu subliminal messages toa, unajaribu kumuonesha kuna venye hawezi, kuna venye haja achieve, kuna venye bado hajafika, hizo vitu zinamlower tu, unaona? And venye atafeel, akianza kufeel ni kama ana get hurt, pia yeye atakuhurt, because hurt people hurt people, unajua?
Remember always to compliment your person, unaona? Anytime umeenda out, probably hata si kitu serious, umetoka tu out, umepatana nje, compliment venye anakaa, unaona? Compliment venye amevaa. Na hii haiapply kwa madem pekee, pia machali, like nyi madem pia mnafaa kucompliment machali wenyu. Unamwambia bedhi unakaa fiti nini. Si anytime unapatana unamwambia, "Hey, sio shati ungepiga pasi, sio trousers juu ungefanya nini." Uto tu subliminal messages manzi avoid, una get? 'Cause haumsaidii in any way. I think one of the important conversation anytime mnaingia kwa relationship is having the conversation about sex, unaona? And the reason nasema hivyo ni juu acha kuingia kwa relationship na msee na haujui huu msee kama anataka ama hataki, unaona? So whether you are a guy ama a lady, unafaa kujua huu msee mwingine, huu msee wangu anataka hii kitu ama hataki, unaget? Usi assume ati umeingia tu kwa relationship unasema ati juu hajanipea hii time yenye hatuko tuna date, nikiingia relationship atanipea, unaget? Usi assume, unaona? So usiwahi assume that anytime haija happen that umse probably ni juu bado hatujaingia na relationship, bado haijakuwa kitu serious, tukiingia kwa kitu serious atanipea. Imagine usikuwe so sure, unaona? Always have that conversation, wacha isikuwe awkward, una get? Mi nasemanga, by the way, anytime mnaingia kwa relationship, kama hamja have the sex conversation ya kusema whether tutafanya hii kitu ama hatutafanya, uta create tu an awkward situation kwa relationship, una get? Because that probably ule mtu unajaribu kuingia kwa relationship na yeye, yeye anaitaka hadi marriage, unaona? And probably for you, kuna venye tu umekwanga huku nje, umewezanga kuhit huku nje and haufeel hiyo vibe ya ati utangoja hadi marriage, ama hata hujui kaa hii relationship italast hadi hiyo point, unaona? Na maybe una feel ye kusema hivyo ana put more pressure on the relationship. So hii conversation, have this conversation early on in the relationship, unaona? So also the other thing you need to be keen on, avoid overcomplicate relationship yako na drama, unnecessary drama. Saa zingine hata hakuna kitu, lakini mtu tu anataka tu kuleta drama, drama, drama. Imagine it doesn't work in the long run, unaget? So if you want a successful healthy relationship, unafaa kufika point ujue sometimes hata ukinotice mtu wako anafanya kitu fulani, avoid to just for the sake of avoiding drama. And sometimes si ndio ujaribu kumagnify kitu yenye mtu amefanya, and probably ilikuwa ka kitu minute, lakini sana si tumeimagnify, imekaa kitu kubwa, umeanza kuleta drama, unnecessary drama, una get? So save those dramas for ile point yenye kidogo yenye vitu zimeanza kukua serious, unaona? Una feel yenye hapa umse amenibeba ufala ama kuna kitu amefanya imeni hurt. But utu tu vitu tudogo, imagine sometimes understand na learn to let go, juu ukianza kubeba utu tu vitu tudogo una complicate relationship yako, and the only thing that you are doing when you do that, unajaribu kumake your relationship ikuwe more toxic, you get? And with that, we've come to the end of this episode. Join me on the next episode. Next episode nitakuwa kuambia ideologies to normalize in the dating scene, sawa? So join me on that next episode, and kama kawaida.